Imeelezwa kuwa endapo kutakuwa na kipindi kirefu cha kusimamishwa kwa ligi kuu nchini England ama ligi kuu huko England kutokana na kampeni ya kuzuia na kusambaa kwa virusi vya corona, itathibitishwa kwamba Liverpool ndio watakuwa mabingwa msimu huu wa 2019 pamoja na 2020. Lakini kumbukwe kutokana na kusimamishwa kwa ligi kuu England mpaka Aprili 3, kumekuwa na maswali mengi kuhusu bingwa wa ligi kuu pamoja na uwezekano wa ratiba ya kurejea kwa ligi hiyo kuwa ngumu. Inafikiriwa pia kwamba kuna hati ya ligi hiyo kubwa kushindwa kuendelea kutokana na baadhi ya timu kutokuwa tayari kuwaruhusu wachezaji wake kucheza mpaka pale watakapoona hali hii inatengamaa. Mpango wa serikali inaelezwa kuwa ni kupeleka mbele matukio na masuala ya mpira, jambo ambalo linaongeza hofu kwa msimu wa 2019 na 20 kushindwa kukamilika. Imeripotiwa kuwa watu zaidi ya 798 wamethibitishwa kukutwa na virusi vya corona, huku 11 wakifariki ndani ya England, huku Mikel Arteta, kocha mkuu wa Arsenal, na kiungo wa Chelsea Callum Hudson akithibitishwa kuwa na virusi hivyo. Liverpool imewaacha mbali mabingwa watetezi Manchester City kwa jumla ya pointi 25. Ushindi kwenye mechi mbili za ligi kuu England kwa timu hiyo iliyo chini ya Jurgen Klopp ni na nafasi yao tosha kutoa ubingwa huo wa ligi kuu huko Uingereza. Kumekuwa na hatihati ya matukio mbalimbali pia ya soka huko yakiweza kusitishwa, lakini pia masuala yoyote yale yenye mikusanyiko yameonyeshwa nia ya kuweza kusitishwa, ikiwa ni pamoja na yale yanayohusisha soka. Lakini pia hata ukiangalia baadhi ya timu zikiwemo timu anaocheza mchezaji Mbwana Ali Samatta, ni kwamba Aston Villa na Brighton zote ni timu za England zimechangia zaidi ya milo 1300 kama misaada kwa wasio na makazi mara baada ya mechi za wiki hii kuahirishwa, ambako Ijumaa ya wiki hii ligi kuu ya England imesitisha hadi Aprili 3 kutokana na kuenea kwa virusi vya corona. Hivyo vyakula vilivyokuwa tayari vimeandaliwa kuuzwa kwa mashabiki vimetolewa kama msaada kwa wasio na makazi na wenye uhitaji. Hii ni kuhakikisha kuwa hakitaharibika. Klabu ya Brighton Albion ambako pia imejitolea kuwalipia wafanyakazi ambao hawawezi kufika kazini kwa sababu ya hofu juu ya ugonjwa wa corona, pamoja na wafanyakazi wa kawaida zaidi ya 600 ambao wanafanya kazi kwenye klabu siku ya mechi. Aston Villa yupo nyota wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ambaye ni nahodha wa timu hiyo ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia ameendelea kutengeneza mazingira mazuri huko waliko, ambako inaelezwa endapo kama mambo yatasalia hivi basi watatangazwa mabingwa Liverpool, na hili linaweza kuwa kwa asilimia 75 isikamilike, ambao kufuatia kwa mlipuko ugonjwa wa corona unaendelea kutokea kwa sasa duniani. Makocha wa timu za bongo zinazoshiriki ligi kuu bara wameomba ugonjwa huo usitue nchini, kuwaombea wagonjwa wapone mapema ili kurejea kwenye ubora wao. Virusi hivyo ambao vilianza kuenea kwa kasi mwezi Januari vimekuwa ni hatari duniani, ambako kwenye sekta ya michezo kumesababisha ligi kubwa kusimamishwa ikiwa ni pamoja na Serie A, huku ile ya England nayo ikisimamishwa kwa muda kutokana na baadhi ya wachezaji na makocha kukutwa na ugonjwa huo. Miongoni mwa kocha ambaye amekuwa kwanza kugundulika ni kwa ugonjwa huo nchini Uingereza ni Mikel Arteta, kocha mkuu wa Arsenal, ambaye alikuwa anajiandaa kuiongoza timu yake kwenye mchezo wa ligi kuu England dhidi ya Brighton, ambako nao umeahirishwa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, makocha hao ambao kocha mkuu wa Tanzania Prison Adolf Richard yeye amesema kuwa amekuwa akifuatilia mwenendo wa habari zinazohusu corona, jambo ambalo linashtua dunia nzima licha ya kwamba haujafika Tanzania. Kuna umuhimu wa kuomba usifike wagonjwa wa kuomba pia lisifike na wagonjwa wapone haraka. Kwa sasa imekuwa ni tishio dunia nzima, kwani wahanga ni binadamu wenzetu, na kwenye familia za michezo tunaona namna hali ilivyo. Maombi yetu ni muhimu kuona kwamba ugonjwa huu hautui Tanzania na kwamba wale ambao wanaumwa tunawaombea pia wapone ili maisha yaendelee. Hayo alisema Adolf Richard. Lakini Timana Thigari, kocha mkuu wa Namungo, amesema kuwa aina ya ugonjwa ambao una kasi kwenye kupunguza nguvu kazi licha ya kwamba haujafika Tanzania, kuna umuhimu kuomba kuzingatia kanuni za afya ili kujikinga na virusi hivyo. Kumbukwe ni moja kati ya ugonjwa ambao umekuja kipindi hichi ambacho kumekuwa na Mwishoni mwa michezo ama ligi kuu mbalimbali, na baadhi ya ligi kuu maarufu kama Uingereza ndio hivyo zimeweza kusimamishwa, Serie A umesikia, na maeneo mengine mbalimbali katika kuhakikisha kwamba kuna kuwemo na hali hiyo. Imekuwa ni tishio kubwa sana kwa Afrika Mashariki. Nchini Kenya imetajwa, Rwanda tayari imetajwa kuwa na tishio na mengine mbalimbali maeneo ambayo yamethibitika kuwa na tishio hili ambalo linasababisha hata baadhi ya shughuli nyingine kuweza kusimamishwa na kuweza kuhakikisha kwamba hata matamasha mengine. Hii ina athari kubwa sana kiuchumi na maeneo mengine mbalimbali ya sekta za michezo na burudani ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Nova, ungana nami tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.